UTAWACHUKIA wanaume wote kama utapuuzia mambo haya matano, aidha katika mahusiano, aidha katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo kama wewe ni mwanamke, endapo kama utayapuuzia pale unapokuwa unaambiwa ukweli, ni kwamba wewe unamtetea mumeo au mpenzi wako kwamba hawezi kuyafanya haya mambo, basi ni muhimu sana kujua kwamba ipo siku endapo kama yatatokea katika mahusiano, katika ndoa, ni rahisi kuweza kuwachukia wanaume wote, ili hali ni upumbavu wako wewe mwanamke. Jambo la kwanza, unaamini mpenzi wako, mume wako hawezi kuchepuka. Hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo kama unaliamini 100%, endapo kama ikatokea ukamfumania mwanamke yani ukamfumania mwanaume akiwa na mwanamke mwingine, ni rahisi kuweza kuwachukia wanaume wote, ili hali ni upumbavu wako pale unapoambiwa ukweli kwamba ni ngumu sana mwanaume kukaa na mwanamke mmoja. Kwa hiyo endapo kama itatokea na ulikuwa na auamini kwamba mwanaume anaweza akachepuka, basi wewe ni rahisi kuamini au ni rahisi wewe mwanamke kuwachukia wanaume wote, ili hali ni upumbavu wako. Na pia jambo lingine ni kwamba mwanaume au kutoamini mwanaume anaweza akamjengea awara au kumpa sapoti awara. Hii pia ni mojawapo ya jambo endapo kama uko katika mahusiano au katika ndoa. Sasa katika ndoa kama uamini hilo jambo, endapo kama litatokea katika kwa mume wako, ni rahisi kuweza kuwachukia mwanaume, kuwachukia wanaume. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo ni jambo ambalo wewe mwanamke kama utakuwa uliamini, likitokea katika ndoa yako yani ukasikia mwanaume au mumeo amemjengea awala wake nyumba au amemfungulia biashara, ni rahisi kuweza kuwachukia wanaume, ili hali ni jambo ambalo linatokea au ni jambo ambalo ni la kawaida hususan kwa wanaume. Kwa hiyo kama utakuwa unalipuuzia, ni rahisi kuweza kuwachukia wanaume, ili hali ni upumbavu wako. Na pia jambo lingine, mwanaume kushindwa kusaidia nyumbani alafu akasaidia michepuko. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo kama utakuwa hauliamini kama linaweza likotokea katika ndoa yako kwa wewe mwanamke, endapo kama litatokea katika ndoa yako, ni rahisi kuweza kuwachukia wanaume, ili hali ni jambo la kawaida ambalo asilimia kubwa ya wanaume wengi ulifanya. Unaweza kukuta mwanaume yupo katika ndoa asapoti vipasavyo katika familia yake, anasapoti mawala. Kwa hiyo ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linaweza likatokea. Na pia jambo lingine, mwanaume kukudanganya ya kwamba anafanya kitu fulani, yani mfano anaweza kuambia kwamba naenda kuangalia mpira, ili hali anaenda kununua malaya. Hili pia ni jambo ambalo baadhi ya wanaume ulifanya. Kwa hiyo kama utakuwa uliamini wewe mwanamke, ni rahisi kama ukaja ukafumania siku moja amekuahidi mwanaume au amekuaga mwanaume anaenda sehemu fulani, ukaja ukamfumania sehemu fulani tofauti na sehemu aliyokuahidi, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo unatakiwa uwe unalifahamu kwamba linaweza likatokea, haijalishi unamwamini vipi mumeo, kwa sababu ni jambo ambalo linaweza likatokea ukamfumania mwanaume. Kama ulikuwa uliamini, unaweza ukachukia wanaume wote ukatuita wote ni mbwa, ili hali sio kweli, ni kwamba wewe ndio mpumbavu kwa sababu unaamini vitu ambavyo haviaminiki. Na pia jambo lingine ambalo ni rahisi kuwachukia wanaume wote ni kwamba hauamini kwamba mwanaume anaweza akazalisha mtoto alafu akaleta mtoto kwako au katika ndoa yako. Hili pia ni mojawapo ya jambo ambalo huwa linapelekea baadhi ya wanawake ambao wanaamini sana wanaume kwamba hawezi kuchepuka, wanapoleta watoto huwa wanawachukia wanaume, ili hali ni jambo ambalo ni la kawaida, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wengi waliopo katika ndoa au kulingana na mfumo wa mwanaume au kulingana na maisha, yani kulingana na tabia za mwanaume, ni ngumu sana kutulia na mwanamke mmoja. Kwa hiyo inapotokea mwanaume ameleta mtoto nyumbani, baadhi ya wanawake huwachukia wanaume moja kwa moja, ili hali ni upumbavu wa huyo mwanamke. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo naweza kuyataja ambayo kama utakuwa uyaamini wewe mwanamke, endapo kama yatatokea katika mahusiano au katika ndoa, ni rahisi kabisa kuweza kuwachukia wanaume na ukatuita mbwa, ili hali wewe ndio mbwa, kwa sababu ni mambo ambayo tabia ya mwanaume ni ngumu sana kuweza kuyaepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya ndio mambo matano ambayo endapo kama utakuwa unayapuuzia ili hali yakatokea, ni rahisi kuweza kuwachukia wanaume. Na pia hakikisha unaicheki WhatsApp ili kupata ushauri pamoja na video ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe unahitaji kujifunza namna ya kuweza kufanya mapenzi. Hakikisha unaicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36 ili uweze kujifunza kiundani zaidi. Asante.